Na tume ya utumishi wa mahakama imesisitiza haja ya kuzingatiwa kwa uhuru wa mahakama kama ulivyonakiliwa kikatiba. Makamu mwenyekiti wa tume hiyo Macharia Njeru aliyezungumza katika mahakama ya Embu ameushutumu upande wa serikali kwa madai ya kuipiga mahakama vita, huku akisema si vyema kuzuia madai ya ufisadi katika mahakama kutokana na kutoamuliwa kwa kesi jinsi serikali au mtu yeyote anavyotarajia. Njeru ameitisha kuwasilishwa kwa tume hiyo ushahidi wowote wa ufisadi mahakamani.
If you have evidence of corruption, what you do is that the Constitution, that's why the Constitution created an institution called Judicial Service Commission. You present it, then appropriate action is taken. And Judicial Service Commission has done that before. We are aware of judges who have been removed before. We are aware of judicial officers who have been removed before. But based on evidence that has been presented, then the due process following. You have to abide by the Constitution at the end of the day. Because it is not a question of making threats or making accusations that are not backed by evidence. All we are saying is that we abide by the Constitution, which protects the independence of the judiciary.